Katika tukio la kusikitisha lililotokea asubuhi ya leo Julai 18 mwaka 2025, watu watatu wamepoteza maisha na wengine sita kujeruhiwa kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyotokea katika kijiji cha Imalutwa, kata ya Lugalo, wilayani Kilolo, Iringa. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 12 asubuhi katika barabara kuu ya Morogoro Iringa, ambapo gari aina ya Fuso minibus lenye namba za usajili T562 EBK lililokuwa likiendeshwa na marehemu Akane Mpagile, mkazi wa Njombe, liligonga kwa nyuma lori aina ya Howo lenye namba za usajili T857 DVZ na trela T460 EAM lililokuwa likisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Iringa likiwa limebeba mzigo wa unga. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la polisi mkoa wa Iringa, ajali hiyo ilisababishwa na uzembe wa dereva wa minibus ambaye alishindwa kulimudu gari lake, hivyo kugonga kwa nyuma lori lililokuwa limesimama barabarani. Katika tukio hilo, waliopoteza maisha ni Akani Mpagile, dereva wa Fuso minibus mkazi wa Njombe, Alfred Mgaya, utingo wa basi hilo mkazi wa Njombe, na Felestina Masigati, abiria na mkazi wa Imalutwa. Watu wengine sita wamejeruhiwa na wamelazwa katika hospitali za karibu kwa ajili ya matibabu, na dereva wa lori aliyetajwa kuwa mhusika alikimbia mara baada ya ajali hiyo na juhudi za kumsaka zinaendelea. Jeshi la polisi limetoa wito kwa madereva wote kuwa waangalifu barabarani, kuheshimu sheria za usalama barabarani na kuhakikisha magari yao yako katika hali nzuri ya kiufundi kabla ya safari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.